Uchumi, kijamii na mada kuu ya siku. Mada hii ambayo tutafanya mimi na wewe mpenzi mtazamaji tukae pamoja tuzungumze na tuijadili na baadaye tupate muafaka. Kumbuka mada yetu itakuwa ni kuongozana, kuonyana na kurekebishana, lakini lengo kubwa ni kufikia yale ambayo tunatarajia. Tumekuwa tukizungumza sana siasa, sana siasa, lakini tokea jana usiku na leo tunazungumzia afya. Tunarudi kidogo kwenye afya tukiamini kabisa kwamba kama Mtanzania atafanya siasa na afya yake inakuwa mgogoro, basi kulikuwa ni shida. Hapa kwanza tutaangazia kitu cha kwanza, tutaangazia kitu ambacho kinaendelea hivi sasa katika jiji la Dar es Salaam. Katika jiji la Dar es Salaam kuna janga kubwa kabisa la kipindupindu. Na chanzo kikubwa kabisa ni uchafu ambao unaambatana na kinyesi binadamu. Lakini hapa nawagusa na kuangazia ndugu zetu ambao wanatusaidia kupata maji safi na maji taka, hawa ni DAWASCO. Je, wamewajibika vipi kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linapata maji yaliyo safi na salama? Lakini cha kushangaza ni kwamba yanapopita miundombinu ya maji safi ndiko huko kunapopita miundombinu ya maji taka. Naye hapa Daktari Emmanuel James tunataka kuzungumza naye juu ya hili na baadaye tutahamia kuzungumzia mada nyingine. Daktari, karibu sana.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Haya, asante.
Tunataka tuangazie kwa kipande kidogo sana juu ya hili tunalozungumzia hapa, jiji la Dar es Salaam kuna kipindupindu. Hebu tusaidie tunapozungumzia kipindupindu, mtazamaji aelewe kitu gani?
Tunapoongelea kipindupindu ni ugonjwa ambao unaanza ghafla sana.
Ndio.
Na ugonjwa huu waga unasababishwa na aina fulani ya bakteria ambao tunaita Vibrio cholerae, ambao hawa wanaenea kwa njia mtu akitumia maji au akila chakula ambacho ndani yake kuna hawa wadudu, maanake atawaweka ndani ya tumbo lake. Wanapoingia tayari ndo wanapoanza hata kuleta mashambulizi na kumfanya huyu mtu aanze kuonyesha dalili mapema sana. Na dalili kubwa za huu ugonjwa ni mtu anakuwa anatapika na kuharisha, pengine kinyesi ambacho kina asili ya kama maji ya mchele, ambapo kwa wakati mwingine kinatoa shombo kama aina ya samaki. Huyu mtu anaweza akawa na tatizo la mapigo ya moyo kwenda mbio, anaweza akawa na tatizo la misuli kuuma. Inaweza ikafikia kipindi huyu mtu akawa na tatizo la presha yake kushuka kwa sababu anapoteza maji pamoja na madini. Na anapopoteza maji pamoja na madini, itafikia kipindi yanapopungua, huyu mtu atakuwa anahisi uchovu kupita kiasi kwa sababu ya ile electrolyte imbalance, kwamba anapotapika au kuharisha anatoa madini aina ya potassium pamoja na sodium ambao yana umuhimu sana katika miili yetu. Matokeo yake mtu huyu anaweza akapoteza fahamu kwa sababu ya upungufu mkubwa wa maji, kwa sababu ya upungufu mkubwa wa haya madini ya potassium pamoja na sodium. Na inaweza ikapelekea figo kufeli kwa sababu figo zinahitaji sana maji pamoja na haya madini ili ziweze kufanya kazi ambazo zinakusudiwa.
Okay, mpenzi mtazamaji, hiyo tunakizungumzia ni kipindupindu ambacho wakazi wa jiji Dar es Salaam asilimia kubwa sasa kuna hii shida. Ikumbuke kuna mikusanyiko mikubwa sana katika masuala mazima ya kampeni katika siasa zinazoendelea hivi sasa. Je, tunajikinga vipi? Lazima tuhakikishe kwamba tunachukua tahadhari katika kila hatua tunayotakiwa kufanya. Nini tahadhari? Nini kinga yake inayotakiwa ifuatwe hapa?
Aha. Kama tulivyoona, ili mtu awe na haya maambukizi lazima anywe au kula chakula ambacho ndani yake kuna hawa wadudu.
Ndio.
Cha kufanya kwanza, kwa kila anayekunywa maji hakikisha yamechemshwa vizuri, lakini pia kwa hawa walaji wahakikishe vyakula wanavyokula ni vya moto, lakini pia wanawe vizuri baada ya kutoka kujisaidia, lakini pia kabla ya kula chochote, kwa sababu mtu anaweza akajisaidia tu vizuri akashika pengine inaweza ikawa kitasa cha mlango lakini wewe wa pili kuja kugusa, pengine unaenda kula chochote bila kunawa, inaweza ikawa ni chanzo pia cha hili tatizo.
Ndio. Kweli?
Alafu pia kwa wadau wa mambo ya maji na miundombinu, basi waboreshe njia ambazo kuhakikisha njia ambazo zinapitisha maji safi, basi zihakikishe zinapitisha maji kama inavyokusudiwa. Lakini pia njia ambazo zinapitisha maji taka zipitishe maji hayo kwa njia ambazo zinatakiwa. Kukitokea mwingiliano, ndo inaweza ikatokea mlipuko kama uliopo sasa katika jiji la Dar es Salaam.
Okay, mpenzi mtazamaji, kwa kimsingi kabisa hapa tunapozungumzia maji safi na maji taka kutoka kuingiliana, hapa lazima niwaguse DAWASCO. DAWASCO lazima muhakikishe kwamba mnafanya kazi yenye tija. Watanzania wanaamini kazi zenu, lakini mnachokifanya hapa mnafanya ndivyo sivyo. Tembea katika jiji la Dar es Salaam utakuta chemba zimefunguka, zimemwagika maji taka. Hilo ni jukumu la nyinyi, mnalipwa kodi ya Mtanzania, fedha Mtanzania, lakini mfanye kazi ndio tunahitaji. Mfanye kazi ambayo tunahitaji kwenye tija. Msikimbilie kufungia watu huduma za maji taka wakati hamjatimiza wajibu wenu. Sasa hivi katika mji mkuu wa Dar es Salaam, hapa katika jiji la Dar es Salaam, mabomba maji safi yameambatana maji taka. Maji safi yamepasuka na maji taka yanaingia kwenye maji safi. Mtanzania anayekunywa maji haya, kama anasema daktari, ni kwamba anakunywa maji wakati mwingine hayachemshi, akiamini kwamba nyinyi DAWASCO mmetenda kazi yenu. Ndiyo, tunajua mnatibu maji huko na kutoka, lakini hapa njiani maji haya yanachafuka. Jicho langu kwenu nyinyi DAWASCO, kwenu nyinyi DAWASCO mnapaswa kuwajibika. Msikimbilie kufungia watu huduma, alafu wakati huo huo mnahitaji fedha, wakati huo hamjafanya kazi inayohitajika. DAWASCO lazima mchukue hatua katika hili. DAWASCO lazima tuchukue hatua hii. Ndiyo, tunapaswa tule vyakula vya moto, tunawe mikono, lakini je, vipi kuhusu maji? Maji tunayoyaamini yanatoka kwenye bomba. Tunaamini kwamba maji haya ni salama, lakini kumbe kuna figisu figisu hapo katikati zimetokea, maji haya tena si safi wala si salama tena. Nazungumza nanyi DAWASCO nikiamini kabisa kwamba mtatusaidia. Tiba ikoje katika hili?
Aha. Tiba ya kwanza tunafanya ile triage ili kugundua.